Kuuza viwanja, imani yangu itakuwa ni moja ya kigezo cha kutupeleka kuwa na sifa za kuwa manispaa. Sifa zingine ni uwepo wa shughuli za kiuchumi pamoja na elimu kama universities, vyuo vikuu au vyuo vya ualimu. Sisi tunacho, na wengine nimewaambia tunaamsha ile hoja ya kuona uwezekano wa kufanya chuo cha ualimu cha Mpwapwa kiwe ni college affiliated ya Chuo Kikuu cha Dodoma kitengo cha elimu. Kwa tukifanya pia hivi tunaongezea sifa ya kuwa nini? Manispaa. Kwa hiyo na lami yetu hii ikikamilika, ambayo tunaisemea sana, bila shaka tutakuwa tumesogea kwa manispaa. Kwa hiyo niwaombe sana mradi wa kupima viwanja vipya muone, mimi nawahakikishia ushirikiano kwenye teknolojia za kisasa. Tuongee na baadhi ya watu pamoja na mkurugenzi, hizo teknolojia rafiki za kupima ndani ya wiki mbili wiki tatu tumemaliza kazi ya kupima viwanja hata 1000. Lakini la pili, kwenye area ya mpango miji, ni ukweli kwamba kwa sasa hatuna eneo zuri rasmi la kuweza kuwapokea viongozi wakawa na maongezi ya faragha, wakapumzika, wakalala na kadhalika, ngazi ya wilaya. Na hii inaweza kaitwa recreation park au rest house, popote itakavyoitwa. Kwa hiyo tumefanya mawasiliano ya awali na nimwelekeza Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti nikimwomba tafakari ya kwamba mnayo eneo la maliasili hapa. Eneo lile taarifa za usalama tulizokuwa nazo huku nyuma limewahi kuwa na matukio ya uhalifu na hata mauaji. Kwa hiyo sisi tumeshauri na mlitafakari kwa wakati mtakaoona inafaa, muone namna ya kushirikiana na kikosi cha jeshi cha 826 ili kwa gharama zao wajenge rest house na recreation park hiyo na bustani nzuri bila kukata mti hata mmoja na kutuharibia msitu wetu ambao upo sasa hivi. Wafanye ubunifu, waweke mchoro mzuri, wafix majengo hayo, msitu ubaki, kupata faida ya msitu, lakini pia usalama utakuwa umeongezeka na maeneo ya chakula, maeneo ya mapumziko na kuwaweka viongozi moja ni mheshimiwa madiwani ili kupatikana. Kutoka pia ushauri huo tuombe mfanyie kazi kadri mtakavyoona inafaa. Lakini jambo la tatu kwenye mipango miji ni kwamba mengi katika mambo ya mipango miji na hata maendeleo kwa ujumla yanategemea sana uandishi wa maandiko ya miradi, project writers. Na nimesikia mfano mmoja hapa akihoji kuhusu mradi ya vitunguu huku na kule. Kwa hiyo kwa bahati jana kulikuwa na kikao cha mabaraza ya biashara ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Kigoma, na hoja hii ilijitokeza, kulikuwa na mkurugenzi na washiriki wengine. Kwa hiyo kwa sehemu inatokana na miradi hii ikiandikwa, maandiko yakienda kwa zetu waliki yanachukua muda mrefu sana kujibiwa, marekebisho mengi na mrejesho haupatikani kwa wakati. Kwa hiyo tumewahimiza ku fast track process kwa haraka kushughulikia maandiko hayo. Lakini kwa sehemu ya pili, nao pia watakuwa wamesema naandika maandiko yana mapungufu mengi, yaani marekebisho kwenye maandiko yanakuwa ni mengi sana, na mara nyingine miradi midogo midogo sana. Kwa hiyo tukatoa mifano, kwa mfano baadhi ya manispaa kama za Dar es Salaam, Temeke, Ilala, Ubungo, majiji kama ya Arusha, Moshi, manispaa ya Dodoma, wana maandiko makubwa ya hela nyingi ya miradi ya PPP. Kwa mimi niwaombe sana, tunakuwa na vikao na management kusaidia. Kama kuna changamoto msione tabu kumtoa huyu mtu. Watu wa mipango hawa wakaenda manispaa pale Dodoma au Dar es Salaam, wakakaa na watu wenzao pale, wakaangalia maandiko wanavyoandika, ubora wa maandiko, wao wanakosea wapi,